Hapa juzi kati nilikuwa na mteja anataka msaada, alikuwa anahitaji gari ambayo itamsaidia kwa ajili ya shughuli za airport. Yaani alipata nafasi ya kufanya biashara ya taxi airport, kwa ilibidi anunue gari ya haraka iwezekanavyo. Kwa kichwani mwake alikuwa anataka kununua Toyota Alphard, na kufuatana na bajeti yake nikaona Toyota Alphard hataiweza, lakini pia kitu kingine kama anataka kutengeneza profit zaidi, basi ni vyema akachukua Toyota Noah. Na Noah ambayo naizungumzia ni R70 ambayo inakuja na engine ya 3ZR CC 1990. Ina ulaji mzuri wa mafuta, inaweza kumpa hadi 11 mpaka 12 kilomita per lita. Na ina siti sawa tu na Toyota Alphard, inabeba watu saba na abiria wanane, lakini ina features nzuri. Milango yake ya pembeni ya abiria nyuma ya kuslide unaweza ukaifungua mwenyewe dereva pasipo abiria kumsumbua. Kuna switch hapo za kufungulia, unaweza ukaona kuna button hizo hapo. Mlango wa kushoto unafungua, mlango wa kulia unafungua na kufunga unafunga kwa hizo hizo button. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda sana kwenye hii Noah ni kwamba abiria wa nyuma pia wanaweza kupata AC. Unaweza ukaona hiyo ni button kwa ajili ya rear AC kwa ajili ya abiria wa nyuma, na ziko venti zake pembeni, ziko mbili kila upande. Unaweza kuona venti hii hapa ambao upande wa huko ziko mbili kushoto na kulia ziko mbili. Na pia kitu kingine ambacho ninakipenda kwenye hii Toyota Noah ni kwamba Toyota Noah in general ina muonekano mzuri, muonekano wake ni mzuri sana. So abiria wanapata nafasi, wanakaa vizuri kwa uhuru, lakini kama ni wawili, kama abiria ni wachache pia wanajiachia, unakunja baadhi ya siti, yeah. So ni kwa taksi haswa airport ni gari ambayo inafaa na inakidhi vigezo vya VIP. So that is a car. Tukakagua pale nikakuta kila kitu kiko sawa, basi nikamwambia anyway, tulipie. Ila walinichekesha hawa jamaa, eti hawana mashine ya kuhesabia hela. Mambo gani haya sasa jamani? Anyway,